Mheshimiwa Makamu wa Rais wa TLS Wakili Msomi Leticia Ntagazwa, nikushukuru sana kwa maelezo mazuri ambayo umeyatoa, na nikiri kwamba mambo mengi nilikuwa na kuigilizia, ukiongea na mimi ndo naandika hapa kama sehemu ya speech. Na jambo la kwanza ambalo nimeanza kukuiga ni hili la section 4 TLS. Sawa. Nitumie pia nafasi hii kushukuru sana mkurugenzi wa TLS, mkurugenzi wa TAWLA, dada yangu Mwambipili. Lakini nitumie pia nafasi hii kuwashukuru sana pia maadvocate mlioko hapa, wanawake, learned brothers and sisters. Lakini nishukuru sana pia wale ambao watatuongozea mada yetu hapa, Dr. Mauki pamoja na dadangu Rose. Dr. Mada iliyoko mbele yetu ni mada kubwa, na nilipokuwa nimekaa hapa na makamu wa rais nikasema ni kweli nimeitwa nije nimwakilishe Mheshimiwa Rais, lakini nilipoingia hapa nikakuta watu wako wachache. Sasa nikamuuliza, je, angekuwepo mwenyewe ingekuwaje? Akaniambia hawa mawakili labda inawezekana kusoma vizuri muda. Sasa basi inawezekana labda najaribu kuzungumza lugha ya kiutu uzima kuwatetea. Lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru sana ninyi kwanza kwa kumwalika Mheshimiwa Rais ambaye mnafahamu kwa dhati kwamba yupo kwenye jukumu kubwa sana la kusaka kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Na kwa heshima kubwa amenituma mimi nije nisimame mbele yenu ili niweze kumwakilisha, kuwasikiliza na pengine kuwa sehemu ya mjadala kwa kauli mbiu ambayo ipo leo mezani kwetu. Nilikuwa nasoma kauli mbiu hapa inasema to redefine success and democracy. Lakini ndani yake pia inasema the role of women. Ndani yake pia kuna concept ya election. Lakini ndani yake pia kuna concept ya rule of law. Ukiangalia mada hii ni mada kubwa sana. Nimemuuliza makamu wa rais nikasema hii kwa Kiswahili tuisemaje? Akasema ni kama kutafsiri upya. Lakini nikasema kama neno ni to redefine, maana Kiswahili sahihi labda tungesema ni kufasiri upya. Na neno to redefine, it is somehow a synonym of interpretation, ijapokuwa haziwezi kukaa pamoja na kuachiana nafasi au zikatumika kwa upacha interchangeably. Kwa hiyo ni concept mbili ambazo ni za muhimu kwa maana ya kuredefine. Kuna kitu ambacho kipo na tukaona kwamba tufanye definition mpya zaidi ya kuhusiana na mambo ya na kuhusiana na success kwa ujumla wake. Lakini ndani yake pia kuna concept ya democracy kama nilivyosema. Sasa makamu wa rais, utaniwia radhi, huwa kwa kawaida sina consistency sana ya speech, huwa na hamahama, lakini kuhamahama kwangu huwa nafahamu kwamba sina mafanikio, lazima ubaki kwenye mstari, lakini hata unapotaka kufanya uchambuzi wa kitabu unaweza ukatumia nadharia yoyote ile kwa namna ambavyo unaona inakufaa, lakini mwisho ni kuja kutafuta dhana hizi ambazo leo ndio kauli mbiu ambayo tunaiona hapa mbele yetu. Sasa labda turudi nyuma kidogo katika safari yetu tangu mwaka 1961. Tuangalie safari kubwa ambayo tunayo na tutafakari ndani yake hizi concept zote ambazo zimeandikwa kwenye kauli mbiu yetu.
Na kwamba ni lazima kutafakari kwa kina ndani ya safari hiyo, ambayo mimi pia naongeza na neno wajibu na ushiriki wa wanawake katika hiyo safari. Na kwa namna nijuavyo, tangu tupate uhuru tunatambua kuwa nchi imepitia katika mabadiliko mbalimbali sana, na ambayo kwa namna moja ama nyingine yametegemeza uchumi wetu, yametegemeza siasa zetu, na pengine yakategemeza jamii zetu. Na taifa letu limepitia katika changamoto pia nyingi za kimfumo, hasa mfumo wa demokrasia. Na ndio maana leo tuna kila sababu sasa kusherehekea jukumu muhimu ambalo wanawake wametekeleza katika mageuzi haya ambayo leo tunayaona. Kwa dhati kabisa, pamoja na kwamba kunaweza kuwa kuna changamoto kama ambavyo makamu wa rais wa TLS amesema, lakini na pengine tutumie nafasi hii wanawake tujipigie makofi kwa hatua hii kubwa sana ambayo tumekwisha ifikia hadi sasa. Wanawake kihistoria mmekuwa mstari wa mbele sana katika kutetea demokrasi au demokrasia, mstari wa mbele katika kutetea haki, lakini mstari wa mbele sana katika kutetea usawa wa kijamii au ndani ya jamii zetu. Na tangu siku za mwanzo za uhuru, wanawake wamepigania haki zao na uwakilishi, wakisukuma sana agenda dhidi ya vikwazo na kudai kiti kwenye meza. Uthabiti wa maamuzi au uamuzi wao umefungua njia na hatua muhimu sana za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwepo kwa nafasi maalum ambazo wengine wanaita nafasi za upendeleo, ambazo zimeongeza ushiriki wa wanawake katika uongozi na siasa. Ukimsikiliza vizuri sana makamu wa rais amezungumzia pia changamoto kubwa ambazo zipo, lakini pia ukimsikiliza sana mkurugenzi wa TAWLA naye amezungumzia namna ambavyo alipigwa mawe wakati anajitokeza pia katika masuala haya ya kiuongozi. Sasa labda nirudishe nyuma historia hii kidogo, na kwa nini leo tunapongezana. Ukiangalia mifumo ya dunia yetu kwa muda mwingi sana, tunasema the patriarch system imekuwa ni dominant system katika uchumi na katika mambo mengi katika jamii zetu. Na kwa mantiki hiyo yamefanya mwanamke wakati mwingi kutumia akili na nguvu kuweza kustruggle angalau kusogea katika kila jambo ambalo tunaliona lina umuhimu katika jamii yetu. Na pengine leo pia nitoe nimrejee mwandishi pia mashuhuri ambaye siku zote nimekuwa nikimrejea, anaitwa Bwana Robin Sharma. Robin Sharma, kwa wale ambao mtapata bahati kumsoma, ameandika vitabu vingi sana. Kitabu kimojawapo ambacho amekiandika kinaitwa Own Your Morning. Own Your Morning. Lakini kitabu kingine cha pili ambacho amekiandika kizuri kinaitwa Discover Your Destiny. Discover Your Destiny. Na kitabu cha tatu ambacho amekiandika kinaitwa A Monk Who Sold His Ferrari. Na kitabu kingine ambacho amekiandika kinaitwa A Leader Who Had No Title. Lakini kitabu kingine amekiandika kinaitwa Who Will Cry When You Die. Kaandika vitabu vingi sana huyu bwana Robin Sharma. Lakini katika kitabu chake kimoja cha Who Will Cry When You'll Die, ndani yake amefanya quotation kutoka kwenye kitabu cha A Monk Who Sold His Ferrari. Na wakati pia anaandika kitabu chake kingine cha Discover Your Destiny by a Monk Who Sold His Ferrari, akarejea anasema watu wengi katika maisha yetu tumeinvest sana muda wetu mwingi kwenye hofu na woga.
Anasema muda mwingi sana tumekuwa na schedule maalum. Nikikuuliza schedule yako nini leo, wengi ungeweza kusema leo nitaenda Kariakoo au leo nitaenda library au leo nitafanya namna hii. Lakini Bwana Robin Sharma anasema more than 95% ya muda mwingi wa mwanadamu aliye hai ameuwekeza sana kwenye kitu kinachoitwa worry schedule. Na worry schedule anasema mara nyingi sana inapunguza uhalisia wa umbo lako, inapunguza ile leadership morphology, halafu inakuweka mahali ambapo unakuwa sio wewe. Yaani na clawback umbo la kiuongozi unalopaswa kuwa nalo pamoja na personalities zako, inakuweka pahala ambapo mifumo ya behavior yako inakuwa sio wewe. Yaani mtu akija kuniuliza, hebu tupe ruwaza ya tabia ya makamu wa rais wa TLS, kwamba hebu tupe hii behavioral pattern ya huyu makamu wa rais. Ruwaza ya tabia kwa Kiswahili tunaita, kwa Kiingereza ni behavioral pattern. Manake tunaipataje? Tunaipata kutoka kwenye matendo yake ya kila siku yanayofanywa, yasiyo maigizo au yenye maigizo, ambayo mwisho hufanya kuwa tabia yake. Sasa ukimuuliza vizuri Robin Sharma anasema kwa kuwa watu wengi tumewekeza sana katika shejo ya hofu na woga, inafika kipindi hatukuoni wewe kwenye kila umbo tunalolitafuta, na hapa specific katika masuala ya kiuongozi. Kwa lugha nyepesi, leo niko na ninyi mawakili wasomi. Anachokizungumzia Bwana Robin Sharma kwa context hii, with the reference of this context, ni kwamba hata kwenye masuala ya uongozi lazima kujinasua kutoka kwenye kitu kinachoitwa worry schedule. Ukishatoka hapo uende kwenye kauli mbiu inayosema I can, mimi naweza. Ukienda kwenye kitu kinachoitwa mimi naweza, manake pia utadiscard ile kauli mbiu au stereotype inayojengeka vichwani mwa watu, kama ambavyo leo tumefanya reference hapa kwamba ukiangalia mlolongo mkubwa wa marais wa TLS kutoka hapo tulipoanza tangu karibu mwaka 1954, unaona historia ya waliowahi kuwa viongozi wa ngazi ya juu, kwa maana marais wa TLS wanawake wako kama wawili. Sasa kwa nini wawili? Nikiuliza vizuri huku, kilichopo ni kwamba siasa zile ni ngumu sana. Kwa nini ni ngumu sana? Sasa inawezekana kuna mambo makubwa mawili. Inawezekana unachokiona mbele chenyewe ni kigumu, au inawezekana macho unayotumia yenyewe ni magumu. Kwa hiyo unapotaka kufanya interpretation ya jambo lolote au ufasiri wa jambo lolote, lazima kwanza utegue kitendawili cha kipi kigumu kinachokupelekea kuona kingine kigumu, halafu ndipo unafanya decision. Lakini Sharma anakwenda mbele, anasema the best quality of your life ulionayo leo, maisha ya kiwango kizuri unayoweza kuwa nayo leo, ni matokeo ya best decision and choice. Yaani ndugu zangu mawakili wasomi, kwamba yale unayoyaona leo kwa hivyo ulivyo yametokana na usahihi wa machaguo yako. Na kama utajiona unajilaumu kwa hivyo ulivyo sasa, manake pia yametokana na udhaifu wa machaguo yako. The best quality of your life unayo experience sasa imetokana na machaguo yako mwenyewe.
Na ndio maana mnakuta watu kishakuwa watu wazima wasema mimi bora ningelisoma PCB ningelikuwa labda dokta, niwe natibu watu. Labda kwa sababu umemuona dokta ana hela au dokta yuko namna hii. Lakini unafahamu, unashindwa kujua kwamba ni wewe mwenyewe ulipofika form 3 ndio ulisema mimi sitaki chemistry, wewe mwenyewe. Na wewe mwenyewe ulipofika form 3 ukasema mimi hesabu nikiingia darasani huwa naona minyoo inacheza kwenye tumbo. Ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo decision uliyoifanya ndio inayokuja kukuamulia sasa. Maana yake nini in the context ya mkutano wetu? Dada Rose atakuja kufundisha hapa, dokta atakuja kutoa mhadhara huu kwenye masuala ya uongozi. Kiongozi yoyote mzuri ni matokeo ya namna alivyofanya decision na choice. Kiongozi yoyote wa hovyo vile vile ndio kinyume chake. Kwa hiyo hata hivyo, tunaposherehekea mafanikio yetu, lazima pia tutambue changamoto zinazoendelea na ambazo wanawake wanakumbana nazo katika uongozi wa kisiasa na hasa katika chaguzi. Licha ya maendeleo yanayopatikana, vikwazo vingi pia vimesalia. Upendeleo wa kiutamaduni na masuala mengineyo nayo imekuwa ni changamoto kubwa. Na kama ambavyo awali nimesema, haya masuala ya patriarch system to be the hegemon or kuwa dominant katika mifumo ni yanaingiliana sana masuala ya kiutamaduni. Na hapo mambo ambayo katika culture huwezi kuyategua, yanabaki tu hivyo hivyo. Lakini lazima tuendelee kustruggle ili angalau siku ya mwisho yaje pia apate majawabu sahihi. Na kama ambavyo nimesema tangu nimeanza kuijua historia ya marais wa TLS kutoka mwaka 1954, nimeona ni wanawake wawili ambao ndio waliibuka kuwa marais wa TLS tangu kuanzishwa kwake. Ukijiuliza vizuri sana hali hii, wakati fulani unaweza ukaogopa kwamba labda wanawake hatuna uwezo, au wanawake tuna woga, au wanawake hatuna resources, au wanawake na kadhalika na kadhalika. Nadhani leo iwe pia ni tafakari yetu muhimu, kwa nini hali hiyo ipo ilivyo na nini kiweze kufanyiwa maboresho ili nafasi ya mwanamke iweze kujidhihirisha zaidi. Lakini mwanzoni nilianza kwa kusema lazima wewe mwenyewe ujiulize kuna tatizo gani. Kwa wale mnaopenda kusoma vitabu, mkasome pia kitabu cha ndugu yangu chenye title inaitwa Ego is the Enemy. Ego is the Enemy. Ego is the enemy maana yake nini? Wewe kama kila jambo ukiambiwa unasema ili mimi mwanamke, ili mimi sisi bwana watu wa Iringa, sisi wafupi, yani kila jambo unaloambiwa lina sababu. Ujue huyu ndugu yangu anakuambia your ego is your enemy, na kwamba ili uweze kufika vizuri unapotakiwa kwenda, rekebisha ego yako kwanza. Seti vizuri kifaa cha kuamiri maarifa katika ubongo wako, ile knowledge acquisition device on your brain kiweze kuacquire vitu ambavyo vinaweza kuwa positive all the time, ili mwisho wa siku useme yes, this I can. Kwa hiyo nendeni mkasome vizuri kitabu hicho, mnaweza mkaona pia namna ambavyo anazungumza. Nadhani pia Dr. Mauki kwa sababu ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia vizuri, Nafikiri pia hata ukisoma maandiko mbalimbali ukatumia hata mambo ya psychoanalysis theories katika kuinterpret vitu ama katika kuchanganua, unaweza ukawasoma watu wa namna hiyo hiyo ukapata pia kina Sigmund Freud kuelekea huko na mambo mengine ya namna hiyo. Sasa ni muhimu mkawasoma hawa ili tuelewe vizuri kwamba adui wa kwanza anaweza kuwa ni mtu katika umbo lake, au anaweza kuwa ni mtu aliyesimama pale au aliyesimama wapi. Lakini ukimuuliza jamaa yangu huyu, anasema adui anaweza kuwa wa kwanza kabisa anaweza kuwa kwako mwenyewe. Halafu adui wa pili yanaweza kuwa ni mazingira, inaweza kuwa ni sheria, inaweza kuwa ni utamaduni, inaweza kuwa ni vikwazo vingine ambavyo viko nje na mazingira mengine. Kwa hiyo huyu maana ukimuuliza vizuri anakwambia adui wa kwanza anaweza kuwa ndani. Kwa hiyo leo pia katika mjadala niwape pia jambo hili kwa maana ya kwamba tukamsome pia huyu ndugu yetu ili pia tuanze kuangalia tunapotaka kurekebisha hali hii tuanzie wapi? Tuanzie kwenye serikali, tuanzie kwenye tamaduni, tuanzie kwenye brain zetu, au tuanzie mahali gani? Huyu bwana anasema ego is the enemy. Na kwa mantikio, your ego is your enemy, then your ego is your friend. Kwa hiyo mtu mwingine angeweza kutokea akasema your ego is your friend. Jambo muhimu sana la kukumbusha ni jukumu letu na wajibu wetu kama wataalamu wa sheria na watetezi kuondoa vizuizi hivi na kuweka mazingira ambayo kila mwanamke ana nafasi ya kuongoza. Mimi taaluma ya sheria huwa naipenda sana. Pale nyumbani bahati nzuri nimebahatika kuwa na watoto waliosoma hii taaluma. Lakini nikiwasikiliza naona wanalaki vitu. Sheria, mimi ukiniuliza kwa haraka haraka, sheria inahusu nini? Ukiniuliza kwa haraka haraka, pamoja na utaalamu unaoweza kuwepo, lakini na vitu visivyozidi kama vinne au vitano. Cha kwanza, sheria ni language. Hiyo huwezi kupinga. Na ndio maana ukiwa hujui lugha hizi, huwezi hata kuwa wakili mzuri. Cha pili, sheria ni psychology. Usipokuwa vizuri katika saikolojia, unaweza ukashindwa kumtreat hata yule mtu ambaye yuko pale mnahojiana naye. Lakini cha tatu ni philosophy. Mwanasheria sahihi lazima pia ujue hata branches za philosophy. Uwe mtaalamu mzuri wa epistemology, uwe mtaalamu mzuri wa ontology, cosmology, uwe mtaalamu mzuri wa ethics, uwe mtaalamu mzuri wa mambo yote yale kama branches of philosophy, ambapo ndani yake kinaweza ikakusaidia hata kabla hujaeleza jambo ukatrace kwamba jambo hili evolution yake imekuwaje mpaka alipofikia hapo, ukapima logic. Alafu jambo jingine sasa, law is all about hiyo content. Sasa haya mambo yote unakuta unakuwa una knowledge nzuri sana, lakini sasa nenda kanitetee, unakuta lugha haiwezi. Bwana basi nenda pale Uingereza, mimi nimebanwa kule nako lugha inakuwa mtihani, but you have the content. Kwa hiyo inafika kipindi ujuzi wote wa sheria unakuja kuishia mfukoni kwa sababu ya psychology, philosophy, language na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo kwenye filosofia au kwenye mambo ya psychology ni pamoja na haya ambayo nimesema anayozungumza ndugu yangu kwenye kitabu chake cha Ego is the Enemy. Hii is all about psychology. Namna tu jambo ambalo unaweza kulitreat mwenyewe, namna jambo unaweza kulipokea mwenyewe, kulishughulikia mwenyewe na kadhalika na kadhalika. Na kwa mantiki hiyo, utawala wa sheria ni msingi wa demokrasia yetu.
Ni muhimu kwamba tuhakikishe kanuni zake zinazingatiwa kwa raia wote bila kujali jinsia. Kama wakili wanawake, mko katika nafasi ya kipekee ya kutetea kanuni hizi zinazotetea haki na usawa katika mfumo wetu wa sheria. Makamu wa Rais hapa wa TLS amezungumza kuhusiana na mafanikio. Kataja mafanikio mengi ambayo nisingependa kuyarudia. Leo tumeona pia Mheshimiwa Rais katika teuzi zake wanateuliwa watu wengi wakiwemo wanawake, tena katika nafasi kubwa. Hayo nayo ni mafanikio. Lakini tumeona pia vyuo vikuu wanawake wanaingia kwa wingi bila kujali jinsia, hayo nayo ni mafanikio. Lakini mimi ukiniuliza zaidi tena, naona level ya confidence ya wanawake sasa katika kila jambo imekuwa kubwa sana, jambo ambalo hayo nayo ni mafanikio. Kwa hiyo inawezekana ikafika kipindi mwanaume na mwanamke tukawa tuko sawa katika masuala mbalimbali na hasa ya kiuongozi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo jukumu lenu ni muhimu katika kuunda, kurekebisha na kusimamia sera zinazohimiza usawa wa kijinsia na kulinda haki za watu wote. Na hapa tulipo leo mwaka 2025 na kuendelea, lazima pia tuzingatie nini maana mafanikio katika safari yetu ya kidemokrasia. Lakini ninyi pia muwe wazuri, watu wazuri pia wa kufasiri hii demokrasi. Neno demokrasia, fikiri na nyinyi wenzangu ni wanasheria, mnafanya wanasheria wasomi, mnafanya reference za mara kwa mara. Nakumbuka wakati tunaandika hizi research zetu hizi, huwa kuna sehemu ya kufanya reference of relating literature. Lakini mara nyingi ukisoma sana kazi za watu, kwa bahati mbaya sana mimi huwa nasoma soma kazi za watu. Ukisoma kazi nyingi unakuta ni zile ambazo zimechukua maandiko ya watu na kuyabandika tu kwenye kazi zao. Sasa ili usome andiko ambalo ni relating, jambo la kwanza kabla hujalichukua andiko hilo kama andiko unalotakiwa kulitumia, vizuri sana ukajiuliza kuhusu falsafa, itikadi, mwelekeo wa author unayetaka kumtumia. Kwa sababu author anaweza kuandika kitabu chake vizuri sana akasema nguruwe ni mnyama haramu, na kuna author anaweza kaandika kitabu chake vizuri sana akasema nguruwe ni nyama tamu sana. Hizi literature zote ni relating literature on the concept ya nguruwe. Sasa ukijichukulia tu kwamba ni nyama mbaya sana, manake haujasoma vizuri itikadi na falsafa za author. Lakini mbili, lazima usome nyakati, time. Nadhani nyewe mnakumbuka wakati Mwalimu Nyerere miaka anahamasisha ujamaa, aliwahi kufanya interpretation, kutafsiri kitabu kinachoitwa Merchants of Venice, ambacho yeye tafsiri yake alikiita Mabepari wa Venice. Concept ya mabepari wa Venice ilikuwa ni msisitizo kwamba watu waonekane wanaochukia mfumo wa ubeberu ili waendelee kuenzi mfumo wa ujamaa. Sasa ukimsoma mwalimu vizuri kwamba alikuwa na ideolojia gani na wewe umekusudia kufanya jambo gani, unaweza ukachukua kitabu chake ukakifanya kama reference au usikichukue kulingana unakotaka kuelekea. Kwa hiyo huwa ni muhimu sana kujua hawa watu, na concept ya demokrasia nayo ni hivyo hivyo. Demokrasia katika context gani? Demokrasia neno pana, na hatuwezi kuwa na nadharia na definition moja. Huwa kuna subjective and objective truth katika kudefine democracy au concept nyingine yoyote ile.
ambayo mtu mwenyewe anasema ni tafsiri vipi kuhusu demokrasia. Na hata nyumbani anasema mna demokrasia ndugu zangu, lakini chumbani kwangu msiingie. Au anasema mna demokrasia, mke wangu una demokrasia nzuri tu, lakini password ya simu yangu hapana. Au una demokrasia nzuri sana, lakini password ya benki hapana. Hakuna demokrasi isiyokuwa na wigo. Demokrasia yoyote lazima iwe na wigo. Wigo wa demokrasia ndio unaotupelekea kuwe na subjective and objective or relativeness na masuala ya absolute truth katika kudefine hicho kinachoitwa democracy. Kuna sisi tunapokuwa mabalozi wazuri wa the so-called democracy, lazima tuitafsiri demokrasia ama tuifasiri demokrasia kwa mipaka ya jamii zetu, kwa sababu neno demokrasia huwa na definition majumui, kwa maana universal definition, lakini pia huwa na definition ambazo zinazama kwenye jamii ama kwenye kipande fulani cha jamii. Mafanikio yanayofafanuliwa yameonyesha kwamba idadi ya wanawake kushika katika nyadhifa mbalimbali za kiuongozi zimeongezeka maradufu, na hasa nchini Tanzania na hata mahali pengine popote. Haya kwetu ni mafanikio ya kiuongozi, ya kiutawala, lakini pia ni mafanikio makubwa sana ya mabadiliko ya kisheria ambayo yanamsogeza mwanamke kuwa sehemu muhimu katika kushika nafasi hizi muhimu. Mabadiliko haya ya kisheria bado nayo yamechangiwa kwa kiasi kikubwa sana na wanawake. Hili mmefanikiwa kwa kiasi kinachostahili pongezi, kwa sababu TAWLA imetoa viongozi kama Dr. Tulia Ackson, kama sikosei mtanisaisha, imetoa viongozi kama Dr. Asha Rose Migiro pamoja na wengine. Dr. Asha Rose Migiro amekwenda kutuwakilisha kule UN, amewakilisha ndani ya nchi, amewakilisha kama mwanadiplomasia na sasa kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kuwa katibu mkuu wa the ruling party sio jambo la kawaida. Maana yake ni kwamba huyu mtu bado ana mchango mkubwa, lakini ninyi ndio pia mmechangia kuweza kuwafikia watu hao hapo. Kwa hiyo tuongeze tena makofi mengi kwa kazi pia hiyo kubwa. Na kama pia ambavyo makamu wa rais pia amezungumza, ametaja pia mafanikio mengine mengi kama ambavyo nilisema awali kwamba nisingependa sana kuyarudia, lakini leo pia tunaona hata hapa Dar es Salaam wanawake wengi sana wanasheria wamesimama kidete sana katika kutetea haki za watu na hata haki za wanawake wenzao. Dar es Salaam ni moja ya mji ambao wajanja ni wengi, matapeli ni wengi. Kwa ukipata watu ambao ni wazuri pia katika kutetea watu, manake mji unakwenda vizuri sana. Ninyi wanasheria msije mkaniuliza zaidi kwamba nimejueje kwamba wewe ni tapeli, maana mkawii kunishtaki. Lakini na mimi nitaweka mwanasheria mwanamke aweze pia kunitetea huko. Lakini pia napenda pia kuwakumbusha hapa kwamba nchi yetu au nchini kwetu wanaume na wanawake sasa kumekuwa na maheshimiano mazuri, ingawa kama nilivyosema bado kuna unyanyasaji unatokea mwingi sana. Na siku chache za nyuma tumekuwa tuna jambo limekwenda kama hata tujui tunamshtaki nani. Kaka na dada walikuwa wameachana, lakini wakawa wanaendelea na mawasiliano. Baadaye yule kijana akawa amekwenda alikopanga mwanamke, na bahati mbaya yule mwanamke anafanya kazi za kuweka mapambo kwenye nyumba, kwenye masherehe. Akaingia nyumbani kwa kuchelewa, akaingia kama saa 11, akamkuta yule mwenzie yuko pale. Basi baadaye wakalumbana, umekuwa wapi? Umetoka kwa wanaume. Basi yule mwanaume akamchinja yule binti. Alafu baada ya muda na yeye alivyoona kesi itakuwa ngumu, akajichoma choma visu kwenye moyo naye akafa. Hivi ninavyozungumza ni kama siku ya tatu hivi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, katika mazingira haya kumetokea na unyanyasaji mkubwa sana wa mwanamke mpaka kupelekea kifo chake. Miezi kama minne pia hapa Dar es Salaam ilisikika sauti huko na huko kwamba mwanamke huyo ametekwa, ametekwa, ametekwa. Lakini mama mzazi wa yule mama wa yule mwanamke akasema, mimi binti yangu alipoondoka hapa alikuwa anaongea na simu. Na alikuwa anaongea na simu na mtu ambaye huwa ninamuhisi kwamba anaweza kuwa ni mpenzi wake. Basi yule bwana kamchukua kwenye gari, wamekuja mpaka mitaa ya Tabata Tabata hapa, wamepitiliza kuja mpaka mitaa Sinza, kaenda kuipaki gari pembeni, kamchinja. Akaona itoshi, kaita vijana akanunue mifuko, kumbeba mzima mzima, maona itoshi, akamcharanga vipande kama 50 hivi ili kuweka kwenye mifuko kama kilo za nyama. Kichwa akaenda kutupa kule Tegeta, viwili akaenda kuvitupa kule Mbezi Beach. Sasa sisi tunafanya usafi kule, ripota wetu akatuambia kuna kimfuko pale kimoja, katika kufunga ni kama kuna vidole vya mwanadamu. Kwenda kuangalia, bahati nzuri kimfuko hicho kilikuwa kina nguo aliyekuwa amevaa mama huyo. Tukaita ndugu waliokuwa wanasema mtu katekwa, basi tukaangalia, wakasema huyu ni yeye kwa sababu alikuwa amepaka hina na vitu vingine vya namna hiyo. Mama mtu mzima, dada kabisa. Kwenda tunamuuliza yule bwana, baada ya kumkamata, anasema mimi nilikuwa naona kama ana mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo mahusiano na mtu mwingine ndio uweze kumchinja. Anasema kwa kweli samahani. Kama itoshi, miezi tena kama mitatu, kama mlisikia mtu anasema naye ametekwa, ni mganga wetu wa pale hospitali ya Temeke kule hospitali kule Mbagala, naye kafanyiwa vitu, alafu yule jamaa akaenda kuchimba shimo kwenye mlango pembeni akamzika pale. Sasa nimeamua kufanya reference ya mambo haya, maana yake nini? Moja ndio ile kwamba your ego is your friend and your ego is your enemy. Lakini mbili ndio ile ambayo nilikuwa naisema kwamba maisha yako na umadhubuti wake kwa leo yanatokana na decision na choice unayoifanya. Umefanya choice gani ya kumpata nani? Kwa sababu kama ukiwa na mtu anaweza kukucharanga vipande 10 alafu akasema samahani, nadhani wanawake mnaweza mkaona mnapitia magumu kwa namna gani. Lakini je, hali hiyo ipo tu kwa wanawake? Yaani wanawake tu ndio wanafanyiwa hivyo? Hata wanaume wanafanyiwa hivyo. Umeona juzi, leo kama wiki moja imepita, tunamshikilia mwanamke mmoja ambaye baada ya kugombana mume wake na akaona kwamba mume wake ni kama na mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine, akamkata uume, akasema sasa ndio ukome. Sasa unaweza ukaona pia, yaani inabidi unakaa kimacho macho, unakuwa na mtu lakini unasinzia, afu unaangalia tena, unasinzia tena, unaangalia, maana huelewi kitakachofanyika hapo. Sasa mnaweza mkaona kwamba huu ni ujasiri wa namna gani. Lakini katika kuhitimisha haya ni kwamba bado tuna safari kubwa sana ya kuweza kuwaelimisha watu kuhusu masuala ya msingi, moja ikiwa kuepukana na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia ambao unaweza ukaleta vidonda na maumivu makubwa kwa jamii inayobaki. Kwa napenda pia kuchukua fursa hii Kuwahakikishia kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko pamoja na nyie, na kama itatokea mkawa mna jambo lolote mnalotamani kwenda kumweleza ana kwa ana, basi naomba tuwasiliane, ili tuwasiliane na ofisi binafsi ya Mheshimiwa Rais na muweze kupata nafasi hiyo na kumweleza mengi. Nafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ni moja ya nguzo inayoleta hamasa kwa wanawake. Hata Mheshimiwa Rais kupendekezwa pia kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndani ya chama tawala hiki cha Mapinduzi, pia hii iwape confidence wanawake kwamba bado tuna safari ya ushindi kuliko kujifikiria vinginevyo. Leo Mheshimiwa Rais ameendelea kuwa miongoni mwa marais wenye heshima duniani, lakini yote hii lazima sisi wanawake tutumie kama sehemu ya kusema tunaweza. Unajua ndugu zangu wanasheria wasomi, napoendelea kumalizia, ukitaka, juzi nilikuwa nawafundisha wenzangu, bahati nzuri pia na kina Dr. Mauki wako na kina Dalozo mtashare. Nilikuwa nawaambia watumishi wa umma kwamba wakati mwingi tumekuwa ni watu wa kulia, mishahara haitoshi, mishahara haitoshi. Na wakati fulani tunakaa kwenye Mei Mosi tunamsikiza Mheshimiwa Rais anatangaza nini, lakini nikawathibitishia hata ungelipwa milioni 50 mshahara huo hautakutosha, kwa sababu mshahara uko very connected na psychology. The more you get it, ndivyo unavyochagua pa kukanyaga, ndivyo unavyochagua pa kutibiwa, ndivyo unavyochagua wa kuzungumza naye, ndivyo unavyochagua pa kukaa. Na ndio maana wakikuongezea namna hii mshahara, unajikuta umehama Tandika uko Masaki. Ukiuliza Tandika wanasema kule joto sana, makelele sana. Ukifilisika unahamia tena Tandika. Tukikuuliza kwa nini, unasema kule Masaki Wachina wamejaa, hata mtu akuongea naye sina. Kwa mwanadamu yuko namna hiyo. Lakini kawaambia mshahara unaolipwa is not to save your family. Hakuna institution inayokulipa mshahara kwa ajili ya familia yako. Never. Mshahara unaolipwa ni kwa ajili ya wewe. Yaani wanamlipa wewe. Sasa kwa bahati mbaya sana, wewe utakapolipwa mshahara na wewe unajipendekeza kwenye mambo mengi. Unajipendekeza kwa watoto, unajipendekeza kwa mama mkwe, unajipendekeza kwa mume, unajipendekeza kwenye matatizo, unajipendekeza huku. Mwisho mshahara hautoshi. Unaanza kulalamika. Kwa hiyo watu nikawaambia lazima uangalie how you can add value kwenye raw salary, ndipo uweze kuutumia. Sasa hiki ninachotaka kukizungumza hapa na kitu ambacho nilikuwa nawaelimisha watu hawa ni kwamba jambo lolote lile kabla hujalifanya ni muhimu uwe ni mtu wa kujiuliza mara mbili mbili, ili uweze kuwa na namna nzuri ya kuweza kulitatua jambo hilo kwa namna wewe ulivyolifikiria zaidi. Kwa mantiki hiyo, napenda tena kuhakikishia kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuandaa mazingira yote mazuri ya kisheria kama ambavyo mtaendelea kushauri. Na tunawahakikishia kwamba wanawake wataendelea kuwa na nafasi kubwa kiushawishi katika uongozi, teknolojia, sheria mpya na utawala wa haki. Na baada ya kusema haya, asanteni sana kwenu nyote kwa upendo wenu mkubwa wa kumwalika Mheshimiwa Rais, nami nimekupata heshima hii ya kumwakilisha yeye, maana bila kunituma pengine hata nisingekuwa na heshima ya kufika hapa kwenu leo. Mungu ibariki TLS, Mungu ibariki TAWLA, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.